Mtu anaweza kuvumilia, lakini mwisho wa siku anachoka ndugu yangu, kwa sababu wewe vile wewe nilivyokusaidia sio kwamba mimi nilikuwa sina tena shida nyingine, lakini kwa sababu ninacho kikubwa nimekupunguzia wewe kidogo, sio kwa maana ya kwamba eti wewe ndio uondoke nacho moja kwa moja. Eh? Kwa nini wema wewe ajali kaka?
Mimi sielewi. Yaani ujue wewe anko, wewe mimi naona yanakutoka. Sio, unanielewa? Yanakutoka. Mimi kwani nimesema sidaiwi? Mimi najua unanidai. Mambo yangu hayajakaa sawa, yakikaa sawa nakupa. Sasa ukianza kudauti eti oh, mbona unakunywa bia kila siku? Oh, unaagiza pombe sijui, mnakula kuku sijui nini, tunakuona na wanawake wengi. Hizo starehe ninazo, ni kila siku mimi ninazo hizo starehe, ni zangu mimi, maisha yangu mimi. Wewe hata nilipokuja kukukopa hela yako hujajua naenda kufanyia nini. Kwa hiyo mimi huwezi ukanipangia starehe.
Nanga sikia. Wakati unaja kukopa ulikuja mikono nyuma. Tena unaongea kwa unyenyekevu kabisa una shida, lakini sasa hivi unanikimbia.
Mimi siwezi kuongea kwa unyenyekevu. Mimi ukweli ndo niko hivyo. Mimi niwe nakopa, niwe hela yangu, kuongea kinyenyekevu siwezi. Nimekuja nimekwambia, anko nina shida, nikopeshe hela. Umezama mfukoni, umetoa 600,000, umenipa. Au mimi nimekuja jana, mimi nilikuja hivi. Mimi nilikuja hivi. Sema ukweli. Sema ukweli, mimi nilikuja hivi. Maana usije ukaongea zifu eti nimekuja kama lofa. Mimi nimekuja nimekuomba hela na umenipa, na umenipa kwa sababu tu unajua nina uhakika kurudisha.
Sasa mbona unanikimbia?
Mimi nikukimbia Musa.
Mara ngapi unanikimbia, simu yangu haupokei mpaka leo nakuja kukukuta hapa.
Musa, hii simu yangu mimi sio simu yako. Maamuzi ya kupokea ni ya kwangu mimi, sio ya wewe. Yaani mimi ndo naamua nimpokele nani, nisimpokele nani. Simu yangu sio yako. Na mimi siwezi kukimbia. Washasikia mimi nimehama? Nakokaa. Ushakusikia nimehama? Ila swala la kutoka nje ama kutoka nje ni maamuzi yangu mimi. Nani kaja kugonga niitikie nisiitikie ni mimi.
Nanga.
Sipangie maisha bwana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hii dunia. Alafu mimi nimekugea hela yangu, sio kwamba nimeiokota, nimeitafuta. Tena kwa jasho.
Jamani, kuna sehemu inaokotwa hela. Wote tunatafuta.
Sasa unataka kunilipa hela yangu wakati uliniahidi utanilipa?
Usitie neno staki, nitakulipa bado sijapata. Si ndio hivyo watu wanataka kuongea kusema wewe umeamua tu kunijazia nzi bwana.
Ah. Sikia, wewe muda wote Nanga umeniahidi mara ngapi kuhusu kunilipa hela yangu?
Mimi mwenzio kunuka nishazoea, usinione hivi. Ani mtu unafanya kazi kwenye gari la taka uogope kunuka bwana. Wewe mimi sio mtu wa hivyo.
Ah, umeniahidi mara ngapi kunilipa hela yangu na hujanilipa?
Mara kibao changamoto za maisha.
Lakini mbona hujanilipa? Sasa unataka kuniambia hela 600,000 ikae miaka miwili miaka mitatu mizima?
Jamani, wewe deni la taifa umeona limeisha lini? Deni la taifa limeisha lini? Deni la taifa limeanza toka Baba Julius Kambarage Nyerere mpaka leo Mama Samia Suluhu Hassan na anaupiga mwingi. Kwanza nianze kumshukuru mama kwa deni unalodai, mama anaupiga mwingi, lakini bado deni la taifa halijalipwa na mimi sina.
Nanga sikia, mimi masuala ya huko mimi siyajui. Mimi nachodai hela yangu kwa sababu mimi na shida na hela yangu. Hayo masuala ya taifa tu nini mimi hayo sina.
Mimi inawezekana wewe hauna experience na madeni.
Hela yangu mimi. Nataka mimi.
Wewe inawezekana hauna experience na madeni. Mimi nakuelekeza madeni yalivyo. Sijui unanielewa? Madeni yalivyo, kuna deni endelevu ambalo unaweza ukalipa kidogo kidogo. Alafu kuna deni linaloisha, sijui unanielewa? Alafu kuna deni la uhasama. Madeni ya uhasama haya hasa chupi mkononi, sijui yale madeni ya uhasama, kwa sababu yale madeni lazima utatoa godoro, utatoa TV, friji, yale madeni ya uhasama. Deni endelevu ndo kama deni la taifa, deni lako, yale ni madeni endelevu.
Kwa hiyo deni langu endelevu.
Mimi nazungumza ya uendelevu kwa sababu gani? Hapo tunaweza tukafanya machaguo. Nikulipe kidogo kidogo, nikulipe kwa awamu, nikulipe kwa mkupuo. Hayo sasa ni machaguo ambayo tunaweza tukaamua kufanya.
Wewe sikia, wewe ngoja, wewe hujaelewa, sikia.
Na hapo tunataka tutafute siku.
Wewe hujaelewa kitu kimoja. Kwenye haya masuala ya madeni yako uliyosema, hilo deni endelevu. Lile deni endelevu sijui taifa linadaiwa. Maana yake ni kwamba hata yani wana uwezo wa kukopesha kukuachia kutokana nini? Viongozi wanabadilika, kwa hiyo lazima utalipwa tu. Sasa tofauti na wewe, wewe ukifa mimi atanilipa nani?
Musa umekuwa Israeli.
Sema kwa Israeli kwa sababu mimi wewe binadamu.
Musa umekuwa Israeli. Musa unataka nitoe roho yangu.
Ah, sio nikutolewa.
Akwani unaanza kunipigia mahesabu 600,000.
Ah,
600,000 unataka mimi nife Musa.
umeweka mfano kwenye madeni ya kiserikali.
600,000.
Sasa madeni ya kiserikali kwa sababu viongozi wanabadilishana, atalipa huyu kidogo, atalipa yule kidogo, atalipa yule kidogo, kwa hiyo ndo inavyoenda hivyo na mpaka litalipwa.
Nyiu baba. Kumbe Musa ndivyo ulivyo.
Wewe peke yako unashindaje kulipa hela yangu mimi, unaanza kunifananishia madeni mengine?
We Musa kumbe ndivyo ulivyo. Aya, mimi nitakufa lini? Nielekeze wewe, mimi nitakufa lini?
Unanibadilishia kibao.
Wewe unaniambia mimi nitakufa. Deni lako sitakulipa, nitakufa. Kwa nini ungegeuka Israeli? Kwa nini kazi za watu uzichukue wewe? Kwa nini? Hiyo kazi yako.
Mimi sikia, mimi sijakwambia utakufa.
Musa.
Ila nimekwambia hivi kuhusu mfano wa deni la taifa ambao wewe umelekea mfano kwenye deni langu mimi hapa. Ndio nimekwambia hivi deni la taifa, hayo madeni endelevu.
Vitu vya vifo, mipango ya Allah, hiyo mipango ya Mungu, achana nayo, wewe haikuhusu.
Viongozi wanabadilika.
Hiyo mipango ina watendaji wake, kuna Israeli, kuna nani, kuna nani, kuna watendaji wake.
Yeah. Wewe
Mimi sijapenda bana.
mimi hela yangu mimi unanipa au unipi?
Sijapenda. Mimi Musa nimejisikia vibaya sana. Huwezi ukaniongelea mimi mambo ya kifo kisa hela ndogo bana.
Ah, usinibadilishie kibao, mimi nataka hela yangu bwana.
Serious, mimi naongelea kama mwanaume mwenzangu. Leo imeniuma. Huwezi kuniongelea vibaya bwana. 600,000 kwa inafikia stage tunaanza kuombea na mambo mabaya 600,000. Wewe ungekuwa umenipa mimi milioni 3, milioni 4. Ingekuwaje? Kuna watu kibao wanadaiwa hela nyingi kweli kweli. Kuna mtu anaitwa Jay huyu anadaiwa hela kweli kweli, yani hela nikisema hela hela. Na bado mtu asumbuliwa hata kidogo. Na juzi tu mtu kapewa gari azunguke nalo. Wewe rafiki yangu mimi hata sendo utanipa wewe kwa 600,000 yako rafiki yangu. Na bado hapa mpaka sasa hivi unakuja kuniombea mimi eti unaniambia eti ipo siku nitakufa. Mimi nitakufa. Si ushirikina huo unataka kuanza kuleta. Mimi sipendi bwana. Hiyo sio vizuri kabisa hiyo. Sijapenda kabisa. Sijapenda hata kidogo.
Yaani
Yaani sio vizuri. Mambo gani haya?
wema wangu unakuwa ajali.
Ah. Unaona?
Ulikuja safi kabisa ukachukua pesa nikakupa.
Unaona? Unaona?
Sio niliona, nimeona.
Unaanza kutoa laana sasa. Umeona unaanza kutoa laana sasa.
Nimetoa laana nini? Mimi nakwambia ukweli. Sema sawa, haina shida.
Ah.
Basi tufanye kitu kimoja, sawa.
Hiyo laana, hiyo laana. Wewe unataka kutoa laana, mimi nakwambia.
Mimi sitoi laana yoyote. Mimi sitoi laana yoyote.
Afu vijana wadogo hamtaki kuwa hivyo. Ah.
Mimi sitoi laana yoyote.
Ushamba huo.
Mimi sitoi laana yoyote. Sawa?
Ah.
Ila sasa mimi cha kufanya haina shida. Wewe ni mtu ambaye tunafahamiana na ulipokuja kuchukua pesa, tumekuja kuchukua pesa, umekuja kuchukua pesa kama rafiki na mimi nikakusaidia.
Kwa mimi na tumekuwa maadui. Mimi na wewe tumekuwa maadui.
Na sasa hivi nakuona unataka kuwa adui na ndio maana unaanza kunifanyia vitu vya ajabu. Kwanza umenipa ahadi nyingi haujatekeleza hivi na hivi, mwisho wa siku unaanza kufananisha hela yangu mimi na madeni mengine ya vitu vingine ambavyo mimi mwenyewe sivijui.
We lile deni la taifa ambalo wote sisi tunalilipa. Lile deni la taifa ni deni endelevu.
Sasa umeona?
Sasa wewe kuna changamoto gani? Kwa sababu umeona deni lako wewe. Ili mimi nilipe deni lako wewe, mwanamke wangu asivae, watoto wangu wasile, mama yangu asile.
Sasa
Umeona? Sawa sawa, deni lako wewe nimelifananisha na deni la taifa. Ndio mimi tunavyolipa kidogo kidogo.
sawa.
Ndio mimi nikisema nianze kukulipa kidogo kidogo, kuna mahitaji yatapungua nyumbani.
Sawa.
Kuna vitu vitapungua nyumbani. Ndio nalilipa deni lako.
Sawa.
Haya, tofauti kwa wapi hapa?
Mimi Musa nilikupa hela yangu kwa moyo mmoja. Nilikupa hela kuona ndugu yangu una shida. Lakini leo hii naonekana mimi msumbufu na kupigia kelele deni langu mimi la taifa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wewe sio msumbufu, wewe Mswahili.
Sawa,
Yaani wewe Musa unaita Uswahili.
mimi ni Mswahili, lakini ile pesa kama mimi nilihangaika, kama mimi niliitafuta kwa jasho, kama mimi nilishindwa kula vizuri nikameki ile pesa mpaka ikawa kwenye mfuko wangu, na nikaona umuhimu wa kukupa wewe kwa sababu ya ndugu yangu au rafiki yangu na una matatizo yako, na leo hii inaonekana mimi mpiga kelele, mimi nini? Atanilipia. Atanilipia aliyefanya jua na aliyefanya usiku ukawa mchana, atanilipia. Mimi wewe nimekusamehe, sina tatizo na wewe lolote. Mimi namwachia Allah aliyefanya mimi nikapata ile pesa, kwa sababu sio kwa uwezo wangu, kwa nguvu zake ndio imefanya mimi nimepata ile pesa. Allah ndo atanidaia hiyo pesa, kwa sababu yeye ndo aliyenipa nguvu ya kutafuta hiyo pesa. Mimi nawe Nanga sina tatizo na wewe. Naomba uenjoy, naomba uishi maisha mema, naomba nikuache na maisha yako vizuri kabisa. Enjoy, sikudai kuanzia leo. Na ukiona nakukumbushia tena niitie mwizi.
Anko, njoo kwanza. Njoo kwanza.
Nanga, sina tatizo na sina shida na wewe.
Njoo, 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 njoo. Ah, nisikilize.
Deni nimekusamehe fil dunia wal akhirah.
Ah, nisikilize basi.
Nimekusamehe kabisa.
Ah, nisikilize basi. Nisikilize. Tunaelekea pabaya. Hiyo naiona. Dalili hiyo mbaya. Ah, hiyo dalili mbaya. Nisikilize mimi. Sawa, wewe ndugu yangu, usifikie huko tukaharibu ndugu. Hapo naona kabisa mtu anaenda kuwa chizi. Kama sio chizi mtu ndo hafanikiwi kwa sababu ya laki sita.
Sina mambo ya shirki, sina mambo ya shirki, sina kabisa.
Una ndo mnavyosema hivyo hivyo mnakuwaga wanga. Mimi nakwambia hamna.
Sina.
Yaani mkimwona mtu yoyote kijana mdogo mdogo tu anasema namwachia Allah, sina waongo, mnaendaga kuloga. Musa nisikilize.
Mimi sina masuala, sina.
Ah, nisikilize, nisikilize. Tengua maneno yako.
Ah, mimi nimekusamehe.
Ah, sisamee.
Mimi nimekusamehe. Wewe ndugu yangu.
Ah, niambie unanidai. Ah, niambie unanidai.
Mimi
Niambie unanidai na mimi nikuahidi lini nakuletea hela yako. Ah, tengua maneno yako. Sitaki kusamehewa. Sema unanidai lini nikuletee hela yako. Sitaki kusamehewa na mimi. Sitaki kusamehewa. Niambie lini nikuletee hela yako. Ah, niambie. Niambie.
hiyo pesa nimekusamehe kabisa.
Ah, niambie lini unataka hela yako.
Kabisa kilo safi kabisa.
Ah, sitaki, sitaki, sitaki.
Tena nisamehe mimi kwa kukusumbua.
Jamani, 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 Musa.
Nisamehe, nisamehe. Kakangu.
Haya basi. Mimi nasikiliza basi, labda tufanye hivi. Haya.
Ah, Nanga,
Ah, nisikilize. Nisikilize basi. Nisikilize mimi mwanaume mwenzio. Mpaka nimeamua kufanya kitu kama hichi. Wewe nielekeze. Lini hela yako unaitaka na mimi nikuahidi basi. Hela yako unaitaka lini?
mimi langu naitaka kesho.
Haya. Nashukuru ndugu yangu. Kesho umesema hela yako unataka saa ngapi kaka?
Muda wote ili mradi kesho.
Kesho. Ah, nashukuru sana. Mimi nini hapa saa mbili mbili usiku nitakuletea 400,000. Nitapambana mimi 200,000 kesho siwezi kukosa mpaka jioni. Ila 400,000 nakuletea mimi. Saa 2 usiku nakuletea 400,000. Ipo.
Inshallah iwe heli.
Anakuletea mimi.
Inshallah.
Haya kakaangu, tusilogane kaka. Mimi sina chale yoyote hapo unavyoniona. Tusilogane. Hela ndogo hiyo isitufanye tukateseka dunia nzima. Ah, baba Mwanga.